بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na darasa letu la risala At-Talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka na sababu ya talaka, sababu za kuachana, kadhalika na tiba yake, cha fadilatu Sheikh Abu Furaihan Jamal Ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Na sababu ambayo tuliishia ni sababu ya pili. Tulisoma sababu ya pili, su'ul khuluqi sawa'an min almar'ati au ar-rajuli, tabia mbaya sawa sawa kwa mwanamke au kwa mwanaume. Leo tunaendelea sababu as-sababu thalith, sababu ya tatu, al-ijbaru ala zawaji. Al-ijbaru ala zawaji, suala kulazimishwa mtu kuoa au kuolewa. Ni mamoja awe mwanaume alazimishwa suala la kuoa au mwanamke suala la kuolewa. Akasema Sheikh Abu Furaihan rahimahullahu ta'ala, qad takunu alfatatu mujbaratan, qad takunu alfatatu ajbaraha waliduha au ajbaraha ikhwatuha, sawa'an ibn ammiha ibn khalatiha, wa khasatan yakunu alijbaru baina alaqaribi. Asema suala la kulazimishwa kuoa au kuolewa, suala la kuolewa, katakunu alfatatu mujbaratan, yawezekana ikawa binti mwanamke, mtoto wa kike amelazimishwa. Katakunu alfatatu ajbaraha waliduha, yawezekana ikawa binti amelazimishwa na baba yake, au ajbaraha ikhwatuha, au pia ikawa amemlazimu au amemlazimisha ndugu zake. Achilia mbali baba yake, inawezekana ikawa ni ndugu. Sawaan ibn ammiha, ni sawa sawa awe ni watoto wa ammi yake. Ammi ni baba mkubwa au baba mdogo. Ibn khalatiha, au shangazi, mtoto wa shangazi alazimishwa aolewe na wao, aolewe na mtoto baba mdogo au aolewe na mtoto wa mjomba au shangazi. Wa khasatan yakunu al-ijbaru baina al-aqaribi, na hasa hasa kule kulazimishwa kunakuwa kule kulazimishwa baina ya watu wa karibu ambao ni ndugu, kwamba wewe olewa na huyu ambaye ni ndugu. Wa yakunu al-ijbaru biman yarghabunahu wa hiya la targhabu fihi, na kunakuwa kule kulazimishwa katika swala la kuoa au kuolewa kwa yule ambaye wao wanampenda au wanaomlazimisha. Wa hiya la targhabu fihi, lakini na yeye huyo binti hampendi, hampendi huyu mtu, lakini wao wanamlazimisha. Binti anachukia hilo jambo. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam ja'ala lilbikri alidhna walithayibi alistimara. Kadhalika anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama amejalia, ameweka sheria, ameweka utaratibu wa idhini mwanamke ambaye ashawahi kuolewa, thayib, walithayibi alistimar, mtu ambaye Alishawahi kuolewa, alistimari. Istimari ni kutaka ushauri, atakwe ushauri mwanamke ambaye ashawahi kuolewa. Lakini pia tofauti na leo, utaona wanawake ambao waishawahi kuolewa akipata mchumba mwenyewe ajipa idhini, asema mimi najiozesha. Hakuna ndoa kisheria kwamba lazima apatikane wali, kwa sababu yeye atatakiwa tu ushauri kwamba bana huyu vipi, ataamua mimi huyu hanifai. Lakini sio maana yake kwamba yule ambaye aishawahi kuolewa ajiozeshe. Kwa hiyo Mtume sallallahu akasema ja'ala lilbikri alidhna, yule bikri au bikra, bikra ni mwanamke ambaye hajawahi kuolewa hata kama ana miaka 50, muda wa kuwa hajawahi kuolewa. Mfahamiana, huyu ndio bikra. Walithayibi alistimar, kadhalika yule ambaye ashawahi kuolewa anaolewa kwa kutakwa ushauri. Tustaamara, anaomba idhini, kwa maana atakwa ushauri. Wa akhbara anna idhnaha sumatuha, na akaelezea ya kwamba hakika idhini yake yule bikra, idhini yake ni yeye kunyamaza, ndiyo kukubali kwake. Ikiwa ataambiwa kwamba huyu mchumba wako, kwa hiyo tunaanza kukupaka hina siku fulani ndoa, mwenyewe anacheka cheka tu pale, atapakwa hina huko anacheka, mimi sitaki jambo hili, mimi sitaki kabisa mambo hapa. Akaambiwa wete mkono hapa upakwe, anapakwa hina, huyu ataolewa. Lakini ikiwa anaambiwa suala la kuolewa, mwenyewe analia, hataki, mara vurugu, basi asiozeshwe. Inaweza ikawa mengine, na haya yanajiri, yanatokea. Kuna bwana mmoja aliozeshwa, yule binti akawa hataki, kwa maana hataki, na akaleta vurugu, lakini ndugu akasimama wakasema atamuoa hivyo hivyo. Walichokifanya akafunga naye ndoa, akafungishwa ndoa jamaa nje kule. Baada ya ndoa wala hakwenda kumtazama, akaambiwa wewe subiri muda wa kwenda kumbeba tu. Basi akasubiri muda wa kwenda kubeba, akabeba usiku, kaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Binti akaenda. Allahu almusta'an. Baada ya pale, ilipofika usiku, yule bwana akamkurubia yule binti. Yule binti ana kisu. Yaani hili jambo limetokea. Yule bwana wala hakufanya vurugu, akapiga simu kwa ndugu zake, wakaja wakamchukua, akaozeshwa na ndugu yake. Kwa hiyo suala kulazimisha atakana liangaliwe. Kionekana binti hataki basi aachwe. Na kuna wengine ni binti hawataki, si kwa maana kwamba ajiona mdogo, hataki kwa sababu ya uovu, anakuwa ni muovu, ana mambo yake. Kwa hiyo akasema akhbara anna idhnaha sumatuha, na akaelezea kwamba idhini yake bikra kule kunyamaza. Namba moja akasema akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema la tunkahu al-ayyimu hatta tustamara, haolewi yule mjane, al-ayyim mjane, mpaka atakwe ushauri. Wala tunkahu al-bikru hatta tustadhana, na bikra haolewi mpaka atakwe idhini, na idhini yake kunyamaza. Qalu ya Rasulullah, pakasema ewe mtume wa Allah, wa kaifa idhnuha, idhini ya bikra inakuwaje? Qala antaskuta, akinyamaza tu ndio kashakubali. Wa akhraj al-Bukhari an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, amesema mama Aisha, ya Rasulullah, innal bikra tastahyi, hakika bikra anaona haya. Qala ridaha samtuha, kuridhia kwake ni kunyamaza, akinyamaza sharidhia. Akasema fala tujbaru almar'atu, hatolazimishwa mwanamke, la bikran wala thayiban, si bikra wala mtu ambaye thayib, ambaye ashawahi kuolewa. Wakadhalika rajulu, na hivyo hivyo mwanaume, la yujbaru, halazimishwi. Fa idha kanat almar'atu la tujbaru, ikiwa mwanamke halazimishwi, Fal aula rajulu, basi mwanaume anastahiki zaidi, maana kuto kulazimishwa. Fa ba'dhu alqaumi indahum asabiyatun jahiliyatun, asema baadhi ya watu indahum asabiyatun jahiliyatun, wana mambo ya ule upendeleo wa kijahilia, taasub, wana taasub za kijahilia. Kumkataa mtu fulani akakataliwa kwa sababu ya kabila lake au ukoo wake au rangi au kwa sababu ya mali. Hii ni jahilia. Bali asema yujibiruna ibnahum, wanalazimisha mtoto wao, watoto wao, ala an ya'khudha fulanata, kwamba huyu ataikana amuoe mtu fulani. Wanamlazimisha mtoto wao ili amuoe mtu fulani. Binta ammik, kwamba muoe mtoto ammi yako. Binta khalik, kadhalika muoe mtoto wa mjomba wako, lazima muoe huyu mtoto wa shangazi. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo. Wa huwa laysa raghiban laha, na yeye huyo kijana wala anakuwa si mwenye kupenda hilo jambo, si mwenye kumpenda huyo binti, hapendi jambo hilo pia. Fayatazawaju raghma anfihi, anamuoa huku anamchukia. Fayatazawaju rughma anfihi, anamuoa au anaoa huku anamchukia. Anamuoa huyo binti lakini wakati huo anamchukia kwamba atafanyaje. Wayabqa ma shaa Allahu ma'aha, kwa hivyo atabakia na yule binti kwa ule muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakautaka akiwa naye yule. Fayaulu bitalaq, mwisho inakuwa talaka. Kinachojiri pale ni masala ya talaka, kinachorudi nyuma au kukua ni katika masala ya talaka. Wa hadha kathira ma yahduthu, na haya yanatokea sana fil mujtamaati, katika familia, katika jamii nyingi. Wa aqulu, na ninasema mujtamaatun jahiliyatun, mujtamaa wa kijahilia. Hizo ni jamii za jahilia. Mujtamaatun jahilia, kwa maana hizo ni jamii za jahilia. Aani jahiliyatan fi umuri shar'i, asema nakusudia jahilia katika mambo ya kisheria. La aani jahiliyatan kufri, na wala sikusudii kwamba ujahilia wa kikafiri. Mfano ukisema kwamba zama hizi au umma huu ni umma wa kijahilia, hii ni katika aina ya takfiri, ni katika mambo ambayo hayafai. Maana ukasema huu umma ni umma wa kijahilia, ni bora ukasema kwamba kuna mambo ya jahilia, au mtu akaambiwa wewe una mambo ya jahilia. Kwa hiyo haifai kusema kwamba huu umma tu jahilia. Hii ni takfir, haifai, ni kukufurisha. Hilo ni jambo la tatu katika masala ya kuwalazimisha watu kuoana. Ama asababu rabi'u alkarahiyatu wa adamu tatabuqi, alkarahiyatu wa adamu tatabuqi, suala la kuchukia, kumchukia mke, mke kumchukia mume, mume kumchukia mke, kadhalika wa adamu tatabuqi, na kuto kupatikana kuendana, mutabaka, ambayo ni masdari tatabaqa yatatabaqu, kuendana kule, kuto kupatikana kuendana. Kwa hiyo watu wanaoana lakini wanachukiana, lakini wakati huo hakuna kule kuendana. Mimma yantuju anhu adamu alqiyami biwajibi zawji, asema katika yale ambayo yanayopatikana natija yake ni kutosimamiwa ule wajibu wa mume. Wajibu wa mume unakosekana, ambao atakikana mume apate wajibu wake haupatikani. Ikiwa mke anamchukia mume, haiwezekani mume akapata yale mambo yake ambayo anastahili kuyapata.
Kadhalika ikiwa mume anamchukia mke, mke hawezi kupata yale ambayo yanayostahili kuyapata. Asema zaujatun wa mra'atun tazawwajat, mke na mwanamke ameolewa, lam takun mujibaratan, na wala hakuwa mwenye kulazimishwa, ameolewa hajalazimishwa, walakinaha, lakini huyo mwanamke tazawajat biraghabatiha biiradatiha makathat ma'ahu ila ma shaa Allahu min shuhurin wa sanawat, lakini yeye huyo mke ameolewa tena kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kutaka yeye mwenyewe suala kuolewa, bali akakaa na yule mume kwa muda ambao Allah aliyeutaka, ima katika miezi au miaka, wakakaa mwenyewe amependa. Walakinaha karihatuhu, lakini huyo mwanamke akachukia, karihatuhu, akamchukia huyo mume. Wa khafat an la tuaddi haqqahu, na akaogopea asije akashindwa kutekeleza haki yake, isije ikatokea akawa si mwenye kutekeleza haki yake. Faadharat ila an tatluba talaqa, ikadharurika. Faadharat, ikadharurika kwa huyo mwanamke kuiomba talaka, ikapelekea suala kuomba talaka. Wa bishiddatin, kadhalika tena kwa shida, kwa shida naomba talaka yake. Asema fayajuzu laha talabu talaqa, yafaa kwa huyo mwanamke kuomba talaka fi hadhihi alhali, katika hali hii. Hali gani? Idha khashiyat ala nafsiha, atakapoogopea huyo mwanamke katika nafsi yake, alla tuaddi haqqahu alwajibu alaiha, ya kwamba akaogopea asije akashindwa, asije akitotekeleza zile haki za mume ambazo za wajibu za lazima kwa mke kuzifanya. Kwa hiyo inafikia hatua mwanamke anadai talaka yake, kama fi qissati imra'atin Thabit bin Shammas radiyallahu ta'ala anhuma qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mali ilivyokuja katika kisa cha mke wa Thabit bin Shammas aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mratu Thabit bintu Qais, Allahu almusta'an. Huyu Ibn Shammas ndo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa sauti nzuri, lakini pia alikuwa na sauti kali sana. Alikuwa na sauti, akiongea sauti yake ni kali sana. Ilipokuja kushuka ile aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, aya hii ikamfanya akae nyumbani, akakaa ndani. Mtume sallam ikawa hamuoni, akauliza yuko wapi huyu? Akaambiwa huyu yuko nyumbani, kwa sababu ya aya iliyoshuka. Mtume akasema la, hii aya wala haimuhusu yeye. Kwa hiyo alikuwa na sauti kubwa. Asema mke wake huyu bwana akasema, wallahi ma aibu alayhi min khuluqin wala dinin, asema mimi simtii aibu huyu mume wangu, na simtii aibu katika tabia yake wala dini, na wala dini yake pia. Tabia yake ni nzuri tena sana, kadhalika dini yake iko kawi, dini yake iko sawa sawa. Asema walakini akrahu al-kufra fil islami, lakini mimi ninaogopea ukafiri ndani ya Uislamu. Maneno haya wakatofautiana wanachuoni katika maelezo, tafsiri ya maelezo haya, ya kwamba wapo waliosema kwamba aliogopea ukafiri, kwa maana kuritadi, akaacha dini kwa sababu tu ya kumchukia mume wake. Na mtu anapokuwa katika ndoa akaritadi mmoja wapo au mmoja wao, maana yake Ile ndoa kuanzia pale hakuna tena ndoa. Kwa hiyo wapo wanaosema hivyo, na wengine wanasema kwamba aliposema walakini akrahu al-kufra fil islam, lakini mimi ninachukia ukafiri katika Uislamu, wakasema anachukia kuto kumfanyia mambo ya wajibu, kwa sababu ya kumchukia asije akashindwa kumfanyia mambo ya wajibu. Kwa maana nyingine, kama anavyoeleza wanachuoni hawa kundi la pili, wanasema ya kwamba hapa sio maana yake kama maana ya kwanza ukafiri kwa maana ya ridda. Hapa maana yake kufuru neema, kwa sababu wanaeleza, wanasemaje? Wanasema hivi, haiwezekani ikawa kuogopea ukafiri fil islami, kwa sababu arida inakuwa si katika fi, inakuwa mi. Kwa hiyo ingelikuwa minal islami, ingelikuwa anaogopea ukafiri wa kutoka ndani ya Uislamu. Kwa hiyo hapa maana yake anaogopea kuto kufanya mambo ya wajibu, ile kufuru neema, yakfuruna al-ashira, wanakufuru neema, kheri za waume zao. Na hii ndio wanasema wanachuoni tafsiri iliyokuwa sawa sawa ambayo ni sahihi. Allahu almusta'an. Na Mtume sallallahu alisema, akamwambia huyu mwanamke, aturidina alayhi hadiqatahu? Qalat na'am. Akamwambia, je, wewe wataka kwa maana uachane naye? Je, utarudisha shamba lake? Kwa maana mahari yake ilikuwa ni shamba. Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akamwambia, iqbal alhadiqata, kubali, pokea shamba lako, watalikaha tatliqatan, na muache talaka moja. Yani ra'at ma'siyataha li zawjiha, yani ambaye anasema ameona kule maasi yake yule mwanamke, ameona maasi yake mke kwa mumewe. Wa adam i'taihi haqqahu, kadhalika na kutokupatikana kumpa yule mume haki yake, na kutokupatikana haki yake huyo mume. Wa adam alqiyami biwajibatihi, kadhalika na kutopatikana kutosimamia yale mambo ya wajibu wa mume. Ra'at anna dhalika kufrun, akaona hilo jambo ni ukafiri, maana kufru neema, bimaana anna dhalika ma'siyatun wa dhanbun, ya kwamba jambo hilo ni maasiya kadhalika na madhambi. Ra'at anna dhalika laysa min ad-din, na akaona jambo hilo pia si katika dini, ikawa anakaa na mume alafu amtendee haki yake isiyo sawa. Wa khashiyat ala nafsiha al-ithma, akaogopea katika nafsi yake madhambi. Fatalabat talaqa, akaomba talaka kwa mumewe. Wasayati maana hadha alhadithi fi waqtihi, sema na itakuja pamoja nasi hadithi hii katika wakati wake. Asema walakinna shahida, lakini ushahidi katika hadithi hii au ushahidi katika haya maelezo, min hadha, katika maelezo, annahu karihatuhu, ya kwamba hakika yake yeye amechukia huyo mke, huyo amechukia, maana amemchukia mume. Karihat madha, amechukia nini? Asema alla taquma biwajibihi, kutotekeleza ule wajibu wa mume wake. Fatalabati talaqa, akaomba talaka, kwa sababu maada hunaka tatabuqun bainaha wa bainahu, kwa sababu hakuna tena huko kuendana baina ya mke kadhalika na mume. Watu wanaishi lakini hakuna tena masala ya kuendana, wakawa watu wanakwenda pamoja, anayoitaka mume mke anaitekeleza, kadhalika anayotaka mke mume anaitekeleza. Ma ada hunaka hubbun, hakuna tena mapenzi, mapenzi yameondoka. Ma ada hunaka mawaddatun, mapenzi ni mahaba ni ya moyoni, mawadda ni ya ndani, kama wanavyosema wenye kutafsiri maana hizi. Hubu ni mapenzi ya moyoni na mawadda ya ndani zaidi.
Asema falbaqa'u fi mithli hadhihi alhalati, kubakia katika mfano wa hali hii, baqa'un ala jahimin, ni kubakia katika moto. Hiya la tuaddi haqqahu, yeye huyo mke hatekelezi haki ya mumewe. Wa huwa yutalibu bihaqihi, naye mume anataka haki yake. Mapenzi yatakuwaje ikiwa mke hatekelezi haki ya mume na mume anahitajia haki yake? Jambo hili linakuwaje? Fa asbaha hunaka naqidan, ikawa sasa dhidan, vinyume viwili ambavyo la yajtamian, havikusanyiki. Vinyume viwili haviwezi kukusanyika hata siku moja. Mume ataka, mke hataki. Hakuna mapenzi hapo. Hata ikifika usiku kwamba wewe unataka haki yako, haki ambayo ya kutuliza akili, akili haiwezi kutulia sababu Allah ndiye amejalia hivyo. Akili moja katika mambo ambayo makubwa yenye kutuliza akili ni haya mambo, kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, katika mambo ambayo yanatuliza akili ni suala la tendo la ndoa. Yaani hivi ndivyo ilivyo, wewe ukubali ukatae. Ukikataa wewe ujue hujaoa, na ukikataa wewe ujue una mke kichaa, kwa maana hujakutana na ukajua ladha ya ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah na hikima zake bana katika hili jambo. Ndio mwisho wa aya kwa watu ambao wenye kutafakari mambo. Kwa hiyo kila kitu kikapata haki yake, macho yakaona, pua ikavuta harufu, kwa maana ukakaa na mkeo ukapata harufu yake, harufu nzuri. Ndio maana mwanamke hatakikani kunuka majikojiko, majivu majivu. Inatakikana mke anukie akiwa ndani, mume apate ladha ya kuwa karibu na mkewe. Sasa leo mtaka mke akisogea, hebu sogea huko bana. Sasa nisogea huko wapi? Wewe sogea huko. Si umwambie akaoge? Mwambie wewe sikiliza, ikifika muda wa saa 12 uwe ushaoga, ili aelewe, ili ipatikane mawaddatan wa rahma, ule ukaribu. Ndio mazumuni na malengo ya kuoa, kuwa karibu, na ule ukaribu ndio sababu sasa ya kupata malengo ya ndoa, kuzaana na mengineo. Tumefahamiana? Kadhalika, ili kupatikana utulivu ni wewe kumshika mkeo, mikono ikafanya kazi yake, macho yakaona, mdomo ukafanya kazi yake. Almas. Umeelewa? Wewe ulioa, usiongee na ambaye azibu barobaro. Barobaro natakiwa mjipange, msije mkakurupuka. Asema ratibu zauja. Asababu alkhamis, sababu ya tano, ratibu zauja, mshahara wa mke. Miongoni mwa sababu ambazo pelekea watu wakaachana, ratibu zauja, mshahara wa mke. Azawjatu idha kanat ladaiha murattabun, mke ikiwa na mshahara, ikiwa mke ana mshahara. Wa hadha ma yahduthu fi hadha al-asr, na haya ndio ambayo yanayotokea katika zama hizi. Haya yanatokea sana, mke anapokuwa na mshahara wake, kwa maana zile pesa ambazo yeye anazipokea, ikawa pengine mwanamke ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara, ikawa mwanamke anafanya biashara. Haya ni matatizo. Sikwambii mwanamke anapokea labda 500,000 au 300,000, mwanamke awe anauza karanga tu, hizi karanga za kukaanga au mbichi, shida kwenye ndoa. Akiona na yeye anapata pengine kwa mwezi 30,000, 40,000, anajiona anaweza maisha. Tatizo linaanza katika nyumba. Haya ni matatizo.
Wanawake watakikana wakae tu watulizane. Na mwanamke siku zote unaweza ukaishi naye kwa raha, kwa starehe kabisa, ikiwa pengine wewe huna pesa, una ya kawaida tu, na pengine yeye anayo pesa na akawa ana dini fulani hivi, dini sio dini iliyokamilika, akawa na chembe chembe ya dini hivi, huyu anaweza akawa anakuonea huruma hivi, anakuangalia, lakini siku ukizipata utajuta, kwa nini nimezipata ile akazijua huyu, utajuta. Wanawake ndivyo walivyo, wanasumbua sana na wana tabu. Yaani kana kwamba zile pesa twasema walirogwa kwa kuona pesa, kwamba macho yao walirogwa wakiona pesa wanachanganyikiwa. Wewe ni mwanamke kwa pesa yuko tayari kuvunja ndoa, atatoa maneno yote. Na haya tunashuhudia sisi. Ndio haya anayasema Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu Ta'ala, anasema almar'atu au alfatatu aljahilatu tuftanu bilwadhifa wa birratibi wa bidirasa wala tadri madha yafutuha. Asema mwanamke au binti ambaye ni mjinga, hajui chochote, anafitiniwa kwa sababu ya kazi, anafitiniwa kwa sababu ya mshahara, mshahara tunamfitini, au anafitiniwa kwa sababu ya masomo, kule kusoma. Hapo wanawake wengine wanafitiniwa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kusoma, na wala hajui kitu gani ambacho yeye anakikosa. Asema wala tadri madha yafutuha min azawaj, na wala hajui kitu gani anachokikosa katika ndoa, hajui anakosa jambo gani katika hiyo ndoa. Alladhi bihi salahuha wa falahuha, katika suala la ndoa ndiyo kutangamaa kwake mwanamke na ndiyo furaha yake, kufaulu kwake. Wa khairuha fi dunya wal akhirah, bali ndio khairi yake mwanamke suala kuolewa katika dunia kadhalika na akhira. Suala la mwanamke katika maisha haya ya ndoa haya, ikiwa ameolewa, okay, ndio khairi kubwa sana. Sheikh anasema tuqaddimu alwadhifa wa dirasa, anakipa kipaumbele, anaipa kipaumbele kazi kadhalika na kusoma. Leo wanawake wangapi anafikia umri wa kuolewa na umri unakwenda, anaambiwa mimi bado nasoma. Si uolewe usome? Kwa nani kakwambia kwamba ukiolewa wewe hutosoma au ukishaolewa kusoma haitofaa? Kakwambia nani? Kwa nini usiolewe alafu kakaa kusoma hali ya kuwa uko chini ya mumeo? Kwanza umri unakwenda, hiyo ni tatizo. Alafu unasoma kisha baada ya kusoma iweje? Sasa ukisoma wewe si ushakuwa umeolewa na ukasoma unawafundisha pia watoto wako. Allahu almusta'an. Kadhalika na machumo yao, anapambana, anaona kuchuma ni bora zaidi. Waktisada darahim, mambo ya kuchuma pesa, allati la tuawidhuha, jambo ambalo halina mbadala, mahama balagat, vyovyote itakavyokuwa, la tuawidhuha ani zawji salihi. Asema haiwezi ukalinganisha mbadala na mume mwema, mke na kazi hapa na wapi, tofauti. Kisha akasema shekhe, fatanabahu lidhalik, zindukeni kwa hilo. Kwa hiyo mwanamke yuko tayari katika suala la kazi, mshahara, akadai talaka, kuachana. Asema idha kanat tabibatan, ikiwa mwanamke ni daktari au mudarrisatan au mwalimu au amilatan au mfanyakazi, fa inna hadha murattaba, hakika huu mshahara jalaba ala alba'd, mshahara huu anasema umewaletea baadhi, umewaletea mshahara huu, wakad yakunu alkathir, inawezekana wakawa wengi. Hapa kuna maneno yanasema fa inna hadha almurattaba jalaba ala alba'd, alafu kuna kijimstari, alafu anasema wakad yakunu alkathiru, alafu kuna kijimstari. Hii ni jumla inaitwa jumlatu i'tiradhiya au jumlatu mu'taridha, yani maneno ambayo yameingia katikati, hayana ulazima kuwepo, yanawezekana yakawa hayapo na ibara ikawa iko sahihi.
Kwa maana ya kwamba fa inna hadha almurattaba jalaba ala alba'dhi at-ta'asata washaqawata. Maneno yanakaa sawa sawa kabisa. Kwa maana hakika huu mshahara umewaletea baadhi ya watu maangamivu, kadhalika uovu. Ndio maana yake hayo maneno. Kwa yasema fa inna hadha almurattaba, hakika huu mshahara huu jalaba ala alba'd, ukawaletea baadhi ya watu at-ta'asata, ukawaletea maangamivu, watu wakaangamia maangamivu, washakawa, kadhalika na uovu. Kwa hiyo tukisoma maneno yote tunasema fa inna hadha almurattaba, hakika huu mshahara jalaba ala alba'dhi, umewaletea baadhi, wakad yakunu alkathir, inawezekana wakawa wengi katika watu ambao umewaletea matatizo, ataasata, maangamivu, washakawa, kadhalika na uovu, walfiraka, kadhalika na kufarikiana kwa sababu ya mshahara, bali kwa sababu ya pesa za mwanamke, walmashakila, kadhalika na matatizo fil hayati zawjia, katika maisha ya kindoa, maisha ya ndoa yakaleta tabu. Azauju, miongoni mwa sababu sasa, au miongoni mwa vile vijisababu vinavyoingia vidogo vidogo ikawa ni tatizo katika suala la ule mshahara. Asema azauju yuridu min arratibi, mwanaume mume huyo sasa anakodoa macho, anataka ule mshahara. Ukifika mwisho wa mwezi tu, sasa mke wangu, maana wanaume wengine wapumbavu, ukikaribia mwisho wa mwezi wajifanya na mapenzi kweli na mke wake, kumbe ataka mshahara wake, utaleta shida. Ajifanya na mapenzi na kuanza kuitana hani, ngoja ule sasa ule mshahara utakuja kujua. Allahu almusta'an. Kwa watu wataanza wenyewe wanasema wanapetipetiana, yani wanaanza kumpetipeti mkewe, unajua mke wangu nakupenda sana wewe, kumbe na lake. Ikifika mwisho wa mwezi mara akamshika, vipi upo? Nitoa kidogo. Ambia naenda kuangalia mshahara. Kaangalie tu mke wangu, mimi natoka zangu tutaonana. Rudi vipi umetoka? Ambia ya. Mke wangu nakupenda. Kumbe unapenda hela tu. Una lolote. Na hivi ndivyo watu wengi walivyo. Allahu almusta'an. Asema almashakila fil hayati zawjiyya, na matatizo katika maisha ya ndoa. Azawju yuridu min arratib, mume anataka mshahara. Al-ummu turidu min arratibi, kadhalika na mama naye, mama mkwe, mama wa binti naye anataka mshahara. Abuha, kadhalika baba yake mke, yuridu min arratibi, na yeye pia anataka mshahara. Kila mmoja utolea macho ule mshahara. Bali asema hiya tahtaju ratiba, na mke naye anahitaji ule mshahara. Fa asbaha ratibu jahiman alaiha, umekuwa sasa ule mshahara ni moto kwa yule mke, kwa ni moto kila mmoja mshahara. Karibia mwisho wa mwezi tu mama mzazi kapiga simu, haya vipi? Sisi tuna hali ngumu kweli, hebu tuangalie angalie, nafikiri umeshapokea. Unajua tena tumekusomesha ili, na hii ni tatizo, mtaharibu ndoa za watoto wenu kwa sababu ya mishahara. Allahu almusta'an. Wa ala usratiha, kadhalika na familia. Na juu ya familia na yenyewe pia hilo. Aqsidu ala alaqatiha, asema nakusudia, aqsidu ninakusudia, qasada yaqsidu. Kwa hiyo aqsidu ala alaqatiha, nakusudia ya mafungamano yake, azawjia ya kindoa. Kullan yanzuru ila dunya, kila mmoja anaangalia dunia, mke na mume wote wanatazama suala la dunia. Fasadatil hayatu azawjiyatu bisababi hadha almali, maisha yameharibika. Uharibika ile maisha kwa sababu gani? Maisha ya ndoa yanaharibika kwa sababu ya hii mali. Wa hadha yahduthu fi mujtamaatina, na haya yanatokea katika familia zetu. Haya mambo yapo, hakuna ambaye asiyejua. Haya, tunaendelea, tutaki maelezo mengi sana. Kadhalika asababu sadisu, sababu ya sita, ifsha'ul asrari, Ifsha'ul asrari ay azawjiyya, kufichua siri za kindoa, siri za ndani ya ndoa, kudhihirisha mambo ya ndoa, kuyaeneza mambo ya ndoa ya ndani. Asema kad yakunu almar'atu thartharatan, kad yakunu au kad takunu almar'atu thartharatan, inawezekana ikawa mwanamke maneno mengi anaongea kwelikweli, mke yule la yabqa ala famiha wa lisaniha, hakuna kinachobakia katika mdomo wake, kadhalika katika ulimi wake. Kalimatun, neno lolote mwanamke anakuwa anaongea. Kwa ifsha'ul asrar, kueneza siri kunasababisha na mtu kutokubakisha maneno mdomoni. Mimma hadatha bainaha wa baina zawjiha, katika yale ambayo yaliyotokea, katika mambo ambayo yaliyotokea baina ya mke na mume. Yanapotokea mambo baina ya mke na mume, sawaun kana alkalamu muhimma, ni sawa sawa yale maneno yakawa ni maneno ya muhimu sana kwamba haifai kuyazungumza, au ghaira muhimmin, au si ya muhimu, hilo jambo si la muhimu, lakini yeye atalizungumza. Fa idha hiya tanquluhu ila sahibatiha, yeye ananukuu, anachukua na anahamisha. Akishapata maneno kwa mumewe tu pale, au jambo lolote ambalo limepatikana katika ndoa yao, basi yeye atanukuu lile jambo, alafu anapeleka kwa jamaa zake. Ila sahibatiha, atapeleka kwa jamaa zake, wasadiqatiha, kadhalika na marafiki zake. Ataanza sasa kusema dhahabna, kharajna, waqafna, watakallamna, akalna, sharibna. Allahu almusta'an. Na haya ndio yapo. Asema huyo mwanamke akishafika kule asema dhahabna, jana tumeenda nakwambia na mume wangu, jana tumetoka, wakafna, tukasimama sehemu, kufika sehemu tukasimama, kila kitu wanachambua. Watakallamna, tukaanza kuongea hivi na hivi. Haya yapo kwa wanawake wengi. Akalna, tukala chipsi, nakwambia mume wangu akalisha chipsi mayai, chipsi jike na chipsi dume, nikala vyote kwa wakati mmoja. Si mnajua chipsi dume na jike? Chipsi dume, Allahu almusta'an. Halina mayai wala kuku, unanywa maji tu, alafu kiwa ukimeza unafumba macho. Kwa hiyo mwanamke anasimulia yote kwamba tumetoka tukaenda sehemu fulani, tukaongea maneno kadha kadha, tukala kitu fulani, tukanywa juisi, tukanywa soda, kila kitu anachambua. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo. Sheikh anasema la yabqa ala famiha shay'un, hakuna kinachobakia katika mdomo wake chochote. Katakunu li sahibatiha au li ummiha, yawezekana ikawa anaongea kuambia marafiki zake, jamaa zake wale, au mama yake anamsimulia, au anawasimulia marafiki zake. Wakad yubtala ar-rajulu bimithli hadha, na pia sema yawezekana hakika upewa mtihani mwanaume mfano wa haya, ikawa mwanaume ana tabia hizi, yani kuna madume likitoka na mke wake nasimulia. Hatari sana katika mambo ambayo hayafai. Usipende kusimulia habari za mke wako, au mwanamke akasimulia habari za mmewe. Ndio maana Mtume salama amekataza, kakataza mwanamke mfano akamuona mwanamke mwingine ima uzuri wake au alivyo, akaja kumsimulia mumewe. Mtume kakataza, kana kwamba unavyomuelezea huyu kama vile anamuona, sio sawa. Sasa kuna mambo pia yanaweza katokea, wewe si ndio umesimulia, kama ni mwanamke umemsimulia mumeo, yule unayemuelezea hajaolewa, na haya yanatokea. Unashangaa huyo mke ambaye unaye ni dhaifu katika dini, katika mambo ya ndani, tukio akielezwa, mfano mambo ya kupika, mambo ya usafi wake, kila anavyoelekezwa haelekei, alafu anakaa anaanza kumsimulia mumewe. Unajua yani rafiki yangu yule anakuja, unamuona anakuja hapa, anapika yule, anakaanga, anafua, ni msafi. Alafu jamaa anauliza, msafi wapi? Nimekwambia ni msafi kweli kweli.
Ambia mimi kuna jamaa wangu anataka mchumbe, hebu nipe namba. Wako watu wa sampuli hiyo, wako watu wa sampuli hiyo ambao hawajali, atachukua namba na mke naye hajitambui. Ambia badala mpiga, ngoja nimpigie ongee naye. Ambia hii hapo utaongea naye kwa muda wako. Ambia asante mke wangu, asante. Anaanza kuongea naye. Haya mambo yanajiri, haifai, lakini ndio mambo watu wanayofanya. Anaongea naye, wanakubaliana, na anamwambia kabisa, sifa zako nimezipata, wewe unastahili kuwa mke wangu. Asunaye mke wewe, wewe tulia. Huyu anapigwa chini. Na haya yanatokea haya. Huyu anaachika, jamaa anaanzisha vurugu tu ambayo haina sababu. Anakuja kula, unajua mimi sipendi kelele hapa ndani, mimi nikija hapa nakuta hivi na hivi. Nini shida? Kumbe na lake, si ushampa namba, subiri. Kesho kutwa unaachwa. Alafu nashangaa kamuoa yule, jamani, wanaume wasivyokuwa na haya. Wewe si tulimwambia? Haya ndiyo yanayojiri na watu wanaoana. Allahu almusta'an. Asema qad yakunu huwa thartharu, yawezekana ikawa mwanaume ndio ana maneno mengi, ndio muongeaji. Wa mithlu hadhihi alahwali, na mfano hali hii, azawju la tu'jibuhu mithlu hadhihi zawja, mfano hali hii mwanaume hapendezwi, hapendi mfano mwanamke kama huyu. Kuwa na mke wa sampuli hii, mwanamke ambaye ana maneno maneno na vitu gani. Wanaume wengi hawapendezwi na mambo kama haya. Mke akawa na maneno mengi si sawa. Azawjatu la tubqi sirran fi baitiha fa idha sabara alaiha shahran sanatan, mwanamke hatobakia katika, yani hatobakisha katika siri yoyote katika nyumba. Sasa ikiwa mwanamke habakishi kitu chochote katika nyumba, anakielezea. Fa idha sabara alaiha shahran, mwanaume sasa ikiwa atamsubiria yule mke wa sampuli hiyo ni mwezi mmoja tu, au sanatan, au mwaka, huko ndo kamvumilia sana, atakaa naye. Kad la yasbiru baqiyat al-umri, na huenda wakati mwingine asisubirie kabisa. Sayadhtaru ila talaq, kisha ikalazimika sasa yule mume kumwacha. Liyataki sharraha, ili ajiepushe na shari za mke. Anaona huyu si mke, salama yangu mimi ni kumwacha. Mke ana mambo mengi, ana maneno mengi sana, huyu hanifai mimi. Kwa jambo la sawa sawa tufahamu ya kwamba Allah anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni vazi kwao na wao ni vazi kwenu. Kwa hiyo kila mmoja anatakikana awe mwenye kudhibiti siri, kwa sababu ukisoma miongoni mwa haki za ndoa ni kuwa na siri baina ya mke na mume, kila mmoja. Nataka nikwambie jambo, ikiwa kuna jambo lolote katika ndoa yako, ikawa kuna jambo la ndani, kama kuna mtu ambaye unajua huyu ni mtu wangu wa karibu na hawezi kulisema jambo hili kwa yoyote, mfikishie, mwambie, lakini kwa sura ya kutaka ushauri, si kwa sura ya kueleza tu kwamba watu wanajua mambo yako ulivyo. Unafahamiana? Kwa sababu sisi hatujakamilika, hatujakamilika. Wanawake wana madhaifu yao na sisi tunao ya kwetu. Kila mmoja ana madhaifu yake. Hili lazima tukubali. Usione kwamba wewe kwa sababu ni mume ukaona kwamba wewe umekamilika. La, wanaume wangapi wana madhaifu? Tena unakuta mwanaume ana mambo ya ajabu kuliko mwanamke. Hao ni wengi, hasa katika masala ya gubu, kwa sababu maneno mengi sio mpaka ueleze tukijiweni. Yawezekana ndani ukiingia tu wewe uanza maneno, wasema hili, wafanya hivi. Ndio kama alivyo Sheikh huyu kawataja kwenye risala ile, risalatu ila al-azwaji faqat. Hii ni risala maalum kwa wanaume. Kwa hiyo kawataja hao. Kuna watu wao ni maneno tu, akiingia ndani kasema hivi, fanya hivi, kasema hivi, haipendezi wala sio sawa. Kwa lazima uchunge masala haya, ni lazima tustiriane, tuhifadhiane. Ikiwa kuna haja tafuta mtu, lakini sio unaanza kumsema mke kila kona alafu naye. Hii ndio ajabu ya watu wa zama hizi.
Yani ataanza kuchambua siri za mkewe kila sehemu. Yule mke basi ana moja mbili, anakojoa kitandani yule. Aya. Yeye anamwambia mtu mpaka anafumbua mdomo. Kwa anakojoa, si umwamshe ambia. Nakwambia nikiliamsha lishakojoa siku nyingi. Wallahi wapo watu sampuli hii. Hii sio sawa. Kwa sababu kukojoa kitandani ni ila. Sasa ulikuwa hujui, ulivyoenda kuchumbia. Pengine uliambiwa wewe mtaka huyu wewe, huyu anakojoa kitandani. Mbia mimi nitamsaidia kuanika godoro, hamna shida. Kumbe umependa tu sura yake. Hujaona adha ya mkojo. Ukigeuka hivi umelowana. Aya. Nini nilama jamani? Ambia niliamka usiku nikanywa maji akamwagika kitandani. Na kesho yake tena. Na kesho kutwa unajua hapa hamna kitu hapa. Sasa wewe ndio ulimpenda. Kama ukuambiwa, haya ni masala mengine, mrudishe kwao. Lakini umekaa naye, umezaa naye, unaanza kutoa aibu zake. Pia wapo wanaume wengine wa tabia hiyo hiyo na wenyewe kukojoa kitandani. Wapo vikojozi. Sababu swala la kukojoa si la mke tu, hata mume ni maradhi wakati mwingine. Kwa hiyo inawezekana wewe baba zima wakojoa, anakuvumilia, anavuta godoro analianika, basi tu. Lakini umeshasikia kusema. Kwa hiyo tuvumiliane maisha ndio. Ukishindwa mrudishe kwao ikiwa hujaambiwa. Asababu sabi'u, sababu ya saba, talabu talaqi min az-zawjati wal ilhahi ala dhalik. Talabu talaqi min az-zawjati, kutaka talaka, kuitaka talaka kutoka kwa mke, yani mke anataka talaka, wal ilhahi ala dhalik, na kuibembeleza, kuilazimisha, akaing'ang'aniza ataka talaka. Hii ni sababu ya watu kuachana. Mwanamke anang'ang'ania talaka yake, asema watasalu zawjaha, anamuomba mumewe, idha dakhala wa idha kharaja at-talaqa. Mwanaume ni mmoja akiingia ndani, nataka talaka yangu. Sawa, hamna shida, nitakupa au tusubiri. Haya, umekaa, umekula chakula, umemaliza, umeshaoga, akitaka kutoka, mimi natoka. Nipe talaka yangu kwanza. Aya. Sasa hili neno mbona imekuwa shida? Basi mimi msikiliza mume wangu, unajua maana kwa kweli mimi nakuomba tu niache, nakuomba. Mimi basi ngoja nikirudi tutakuja tuongee, sawa? Kienda ukirudi, ukifika tu. Nani? Abu fulani. Sawa, ingia. Sha, kwanza nipe talaka yangu kabla hujaingia ndani. Jamani, ngoja siniingie. Mimi nipe talaka yangu. Kwa busara ile mume anaamua kubembeleza ili wafunge mlango wayaongelee ndani. Na haya pia yanajiri. Yaani Sheikh ameelezea mambo ndiyo mujitama ulivyo. Yaani watu wote duniani ndio akili zao ziko hivi. Wanawake wengi wako hivi. Allahu almusta'an. Utasikia mwingine anakuambia mimi sheikh, mimi nataka Mwarabu. Mimi nataka niwe Mwarabu. Ili iweje? Wewe unataka Mwarabu afu unalala chini. Wewe mwenyewe unalalia boksi. Sasa mwanamke si akiingia tu hapo, ndugu akiondoka tu kunyuma anadai talaka. Afu sasa mke wangu, wewe unanikaje mimi hapa? Au hapa ni sebleni? Unajua hapa ni chumbani. Sasa. Kwa hiyo kuna vitu vingine utakuwa unalaumu. Sheikh anasema watasalu zawjaha idha dakhala wa idha kharaja talaq. Anamuomba mumewe atakapoingia na atakapotoka talaka. Wama alimat hadhihi almiskinatu, na hajui huyu maskini, annaha waqa'at fi ithmin wa dhanbin adhimin, hajui huyu mwanamke ya kwamba maskini huyu ameingia katika madhambi, katika makosa, fi ithmin wa dhanbin, katika makosa na madhambi, adhimin, tena madhambi yaliyokuwa makubwa, ameingia madhambi haya. Illam yakun lahu sababun shar'iyyun, ikiwa hakuna huko sababu za kisheria, hakuna haja ya yeye kudai talaka. Mfano leo mwanamke anaweza akadai talaka kwa sababu tu hajanunuliwa nguo ya sikukuu. Nataka talaka yangu mimi. Tatizo nini? Kila sikukuu ikipita hapa mimi sinunuliwi nguo. Si inakuwaje hapa?
Sasa kwani nguo ndio sikukuu? Nguo au sikukuu ni nini? Shida ni nini? Atang'ang'aniza pale mpaka aachike. Alafu akiachika atakutana na wenzake akaanza kusimulia, watu wanamshangaa. Kwa hiyo ulidai talaka kwa sababu ya nguo, wewe una akili? Basi mpigieni simu anirudie. Aya, Allahul musta'an. Haya, lakini ni nani mwanamke gani ambaye alishafikia hatua akadai talaka kwa sababu mumewe anafanya machafu? Mwanamke anaweza akadai talaka kwa jambo la kipumbavu kabisa, akaacha kudai talaka katika suala msingi, mume aswali, mume ni mzinifu, ana tuhuma za uzinifu, mambo mengi ya ovyo ovyo yanaonekana, lakini mke hawezi kumsikia anadai talaka. Lakini atadai talaka katika mambo ambayo wewe unashangaa kabisa, na hawa ni wengi. Asema waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min dhalik, ametahadharisha hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadada sahibahu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtisha yule mtu wake. Fa an Thauban radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Thauban radhi za Allah juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu amesema, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ba'sin, mwanamke yoyote ambaye atamuomba mumewe talaka fi ghairi ba'sin, pasina ubaya wowote, fi ghairi ba'sin, bila ya kosa lolote, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu juu yake harufu ya pepo, maana yake hatoingia peponi. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ikiwa mwanamke atadai talaka kwa sababu za kimsingi, sababu za kisheria, pengine yule mume anazembea na sala za jamaa, au haswali kabisa, au pengine anavuta sigara, au anafanya maasi na mengine aina yoyote, tena maasi yenyewe wazi wazi, basi yule mke ana haki ya kudai talaka. Haki hiyo anayo. Lakini sio jambo tu la kukurupuka tu kwamba tatizo ni nini? Unajua kwa sababu kaongeza mke mwingine. Haya ndio tatizo, ndio nakufanya wewe udai talaka. Haya ni matatizo ambayo wanawake wengi wako nayo. Hadithi hii rawahu Ibn Majah wa huwa hadithun sahihun, akhraja Ibn Majah wa sahahu Sheikh al-Albani fi al-Irwa al-Ghalil. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, kutoka Ibn Abbas, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tas'al al-mar'atu zawjaha at-talaqa fi ghairi kunhi fatajida riha al-jannati wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman. Rawahu Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la tas'ali, la ambayo ilikuja hapa ni imekuja ya makatazo, la tas'al nahi, asimuombe mwanamke kumuomba mume au mume wake. La tas'ali almar'atu, asiombe mwanamke kumuomba zaujaha, mumewe, at-talaqa, kwamba talaka, fi ghairi kunhi, pasina kuwa na stahiki, kunhi, pasina kustahiki, kunhi, pasina sababu yoyote. Umefahamu? Kadhalika kunhi, pasina mipaka, pasina mipaka yake, ile mipaka ya kisheria. Kwa hiyo kunhi ina maana hizo, pasina kuwa na sababu, pasina kuwa na stahiki, asiombe talaka. Fatajida riha aljannati, alafu akapata harufu ya pepo, hatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu, kwani hakika harufu ya pepo hupatikanwa Min masirati 40 aman, umbali wa miaka 40. Mtu yuko umbali, pepo iko hapa, alafu akawa mbali wa miaka 40, hatoisikia harufu ya pepo. Umefahamu? Yaani yuko hapa kwa umbali wa miaka 40, hatopata harufu ya pepo, hata awe hivi, mlango ndio hapa. Allahu almusta'an. Rawahu Ibn Majah. Falmar'atu allati tatlubu talaqa min zawjiha hiya fi khatarin 'azimin. Falmar'atu allati tatlubu talaqa, mwanamke ambaye anayeomba talaka, min zawjiha, kutoka kwa mumewe, hiya fi khatarin 'azimin, huyo mwanamke yupo katika hatari kubwa sana katika suala la kuomba talaka. Ni jambo ambalo ikiwa kuna sababu za kisheria basi mwanamke ataruhusiwa kama tulivyosema, Na mambo mengineo ambayo tutayaona huku mbele kwamba ikiwa kuna haja hivyo basi mwanamke atafanya hivyo. Kadhalika asababu thaminu, sababu ya 8, alistijalu fi talaqi min azawji, kufanya haraka, kuharakisha kutoa talaka mume kuitoa talaka. Sababu za watu kuachana ni uharaka katika mambo, kutokupatikana subira. Likatokea jambo dogo baina ya mke na mume tu, basi pale pale mume akafanya maamuzi, talaka yako hii hapa. Asema fa baadhi al-azwaji ma indahu sabrun, baadhi ya wanaume hawana subira, sio wote. Baadhi al-azwaji ma indahu, kwa maana hana, kwa maana baadhi hao, sio wote. Sabrun, hana subira. Ma indahu taanni, hana utulivu. Sari'ul infiali, mwepesi wa kuyafanya mambo, wa kuendea mambo, wa kuacha. Kuacha ni sekunde. Wapo watu wa sampuli hiyo. Kukasirika, wapo wanaume wa sampuli hiyo. Yeye akiambiwa jambo tushakasirika, anaambia hutakula talaka sasa hivi, hii upumbavu wasipendi. Kama tulivyosema kwamba ile watu wanatumia sema hapa ametoka mbwa anaingia mbwa. Haya maneno wanayatumia sana, yani maneno ya kuudhi kabisa. Allahu almusta'an. Sari'ul ghadabi, ni mwepesi kukasirika, ni mwenye kukasirika kwa haraka. Wa hadha fil haqiqati mithlu hadha ar-rajuli, na hili kwa hakika ni mfano wa mtu huyu, yani mfano wa mtu huyu yahtaju ila takmimi alfami, anahitajika huyu kufumba mdomo, avae barakoa. Akijiona na ghadhab, nunua barakoa, huwa anatembea nayo mfukoni. Ukikaribia kuingia ndani, bana barakoa, unaongelea kwenye barakoa, maneno hayaeleweki, kwa sababu usije ukaudhiwa, ufumbe ule mdomo wako. Wa an yataallama alhilma, kadhalika ajifundishe upole, wal anata, na utulivu pia ajifundishe utulivu, wa sabra, kadhalika na subira. Waliya'lama, na ajue ya kwamba anna hadhihi alhayata azawjiyata laysat kullaha mafrushatan bilwurud wazuhur, na ajue ya kwamba maisha haya hakika uhai huu wa ndoa, maisha ya kindoa haya sio maisha yote ni kama vile tandiko, ni kama vile godoro, mauaridi, maua ambayo yenye kupendeza. Walaysat bil ardhi asakhba, na wala sio katika ardhi ambayo iliyokuwa yenye rutuba. Sakhba, ardhi yenye rutuba. Ukajua maisha ya ndoa ni kama vile ardhi ambayo yenye rutuba. Maisha ya ndoa ni kama vile tandiko, godoro. Suhulun wa jibal. Ala, asema walaysat bil ardhi as-sukhba, sio ardhi, yani maisha ya ndoa sio kama vile ardhi ambayo iliyokuwa imefanyaje ya utulivu au ya rutuba. Kadhalika wal ardhi lina, na ardhi iliyokuwa laini. Maisha haya hayako hivyo. Inama hunaka ashwakun fi tariqi, maisha ya ndoa ni mwiba, kuna miba pia, sio maisha yote. Maisha ya ndoa wakati mwingine unakutana na mwiba. Sasa ili huu mwiba uweze kuutuliza, ikiwa una mke mmoja, ongeza wa pili, wakati mwingine mwanamke anatulia.
Unajua Allah subhanahu wa ta'ala ana hikima zake bana katika mambo. Sio kila kitu katika dini unataka ujue hikima yake ni nini. Kuna baadhi ya mambo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na akatuwekea na sisi tukajua hikima yake ni hii. Wa min ayatihi, la, Allah anasema aya hii tumeisoma, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa. Angalia kuoa wanawake wawili, asili ya ndoa wawili. Sasa wewe ukiwa na mmoja, hebu wewe jiulize kwanza, katika matatizo makubwa ni kukaa na mwanamke mmoja kwa muda mrefu. Ikiwa una haja, sio kama una haja. Kama una haja baki naye. Si mnaelewa? Kuna watu wana haja ya wake watatu, lakini na huyu yani kazi yake ni kumeza mate tu. Mkiongelea masna, da, I say. Mwingine ukiongelea masna anambia, shehe bana, kama umeenda nyumbani kwake, yani punguza sauti, kwa sababu ukiondoka tu umemwachia kazi huko ndani, shughuli inaanza. Kwa hiyo anaweza kukutuliza. Lakini wallahi katika masala ya kuoa wake wawili watatu, na hasa ukifikisha watatu, utajua ladha ya dunia. Huo ndivyo ilivyo. Wawili hawa kuna mawili, ima waelewane au wavurugane au wakuvuruge. Yawezekana wakawa wanavurugana wao kwa wao, afu wanaletewa kesi kila siku, unamua kesi zao, au wapatane alafu wakuvuruge. Umeelewa? Hili pia lipo. Lakini pia unapokuwa na wawili tu hivi hivi, wawili hivi, utulivu upo, lakini sio sawa na mmoja, tofauti. Yaani huwezi ukalinganisha, kwa sababu kimoja hakichaguliki. Wewe una hiki kimoja, yaani hiki kimoja hiki, maana mimi nasema hiki sio huyu, hiki kimoja hakichaguliki. Ukiudhiwa uko hapa hapo, wala kesho utakula hapa hapo, jioni uko, yani kama ni wiki wiki huli lala tu. Lakini una wawili, una watatu, akiudhika wewe unaenda huko, unapiga zako mchana safi, tena muda unaotaka wewe, chai ya maziwa, kahawa, wale watu wa kahawa, zinga hapa, zinga ni huko, sio ile la mitaani imechanganywa maji yakawa imezidi huko. Si mnanielewa? Kama unielewi, haya utaniuliza baadaye. Kwa hiyo anasema wa hunaka suhulun wa jibalun, katika ndoa pia kuna miteremko, kadhalika kuna mabonde, kadhalika kuna milima katika ndoa. Fa'ala rajuli an yakuna fil makani alladhi wada'ahu Allah subhanahu wa ta'ala fi, basi ni juu ya mwanaume kuwa ile sehemu ambayo Allah amemweka. Arrijalu qawwamuna ala nisa, simama pale, Allah ndiyo kakuweka nafasi yako. Fala yastajilu, asifanye haraka katika masala ya talaka, wala yaghdabu, na wala asikasirike. Faliyakun haliman sabura, awe ni mpole, kadhalika awe na subira, mutaannia, kadhalika awe ni mtulivu katika mambo, musta'inan billah, hali ya kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. La yakun mutasarri'a, asiwe mwenye kukurupuka, asiwe mwenye kufanya haraka akakurupuka. Fa innal ghadaba la ya'ti bi khairin, kwani hakika ghadab, hasira hazileti khairi. Famadama anna Allah ta'ala ja'ala at-talaqa biyadika ya Abdallah, muda wa kuwa Allah amejalia talaka kuwa ni mikononi mwako ewe mja wa Allah, fakun ala qadri almas'uliyati, basi kuwa katika yale majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Simama katika yale masuhulia yako. Ukisimama hapo utafaulu. Lakini wengi tunafeli kwa sababu hatusimami nafasi zetu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, tumeacha jambo hili. Kila mmoja asimame pale. Leo mtu anataka kuoa mke wa pili, eti akaombe ruksa kwa mke wake.
Mke gani anayekubali? Ni wachache. Mwingine atakubali tu shingo upande, lakini kila mwanamke anaumia na suala la mathna. Wengine wanaamua kuridhia tu, ni kheri kwake akifanya hivyo. Tatizo liko kwako wewe unayetaka kuoa, inakuwaje uombe ruksa? Kwamba eti mimi nikaombe ruksa nikamtake ushauri mke wangu, siku akikwambia simtaki yule utamwacha. Na haya yanatokea, watu hawana maamuzi. Anakaa na binti wa watu kama ni miezi miwili, miezi mitatu, amekanyaga siku mbili, tena kapangiwa na mke aliyetangulia kule, utaenda kesho, utakaa hapa hapa, sawa mke wangu. Akisa kuna mtu mimi namdai, mpigie simu. Anaanza kutafuta namba, atapiga pale, halo, asami bana, mimi na dharura kidogo, sitaonekana leo hata karibuni wiki hivi, kwa hiyo hela yangu. Na mke anasikia unapangiwa majukumu, mahari yako inakutesa. Huyu si mahari yako huyu. Tena sio anasema halo, namsikia halo, mwanaume huyo halo. Kwa nini? Wameshakaa muda mrefu na mkewe, miaka 10 mke huyo. Allahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika.